Mtume namna anavyokinyamazisha kinaendelea kulia mpaka Mtume akakipiga makamama, Mtume akakihag. Hapa tumemsifu Mtume kwa sifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim alimsifu Mtume Muhammad kwa sifa mbalimbali, lakini tosheka Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia mzuri. Kila tabia mzuri unaoijua wewe iko chini ya Mtume Muhammad. Ndio yule mshair wakati ilipokuwa anamsifu Mtume Muhammad akasema, wallahi law qalamu zaman min albidayati linnihayati dhalla yaktubu maktafa, wallahi law ma'u albihari bijam'iha kana almidadu liwasfi Ahmad ma kafa, wallahi law qabra an-nabiy tafajjarat anwaruhu lilbadri wala wakhtafa, yakfihi luqya fi samawati alula wa bihadrati alarshi aljalili tasharrafa, yakfihi anna albadra yukhsafu nuruhu lakinna nura Muhammadin lan yukhsafa. Lao ichukuliwe kalamu iandikwe sifa za Mtume Muhammad, bahari yote ya dunia igeuzwe kuwa ni wino wa kalamu, kalamu iandikwe sifa za Mtume Muhammad, bahari itamalizika na sifa za Mtume Muhammad zinaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu kilichotukusanya sisi leo hapa isipokuwa ni mahaba ya kumpenda, na hakuna kitu kizito kwa binadamu kama kumpenda mtu wakati hujamuona. Mtu mpaka umuone, uridhike na yeye, kwa sababu hata katika ardhi ya Makka na Madina wako waliomuona Mtume na wakampinga. Lakini angalia maajabu, sisi hatukumuona, lakini haya mapenzi ni ya ajabu kubwa sana. Na hizi ni katika bishara njema ambazo Mtume Muhammad aliwaambia maswahaba zake, watakuja watu watakuja kunipenda na ilhali hawajaniona, nao ni sisi ummati Muhammad. Leo mtu yuko tayari apoteze kila kitu chake, lakini kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad. Leo haya maulidi ambao nimekuja ni maulidi yamewekwa na wanawake. Msomeni mwanamke katika ardhi ya Madina ambao ilikuwa ana mapenzi ya hatari ya ajabu kwa Mtume Muhammad, Almar'atul Ansar min Bani Dinar. Mwanamke huyu ilikuwa ni maarufu sana, ajulikana. Mke wake huyu mwanamke, mume wake alikwenda vitani, watoto wake walikwenda vitani, wazazi wake. Lakini angalia, wakati misafara inakuja, watu wametoka katika vita vya jihadi, sasa misafara inarudi, maswahaba walikaa shura, wakasema, je, huyu mama tutaanzaje kumwelezea misiba ya leo yaliyomfikia? Unajua ni misiba gani iliyomfikia huyu mwanamke? Babake ameuawa, watoto wake wameuawa, mume wake ameuawa, familia nzima haiko. Sasa maswahaba wamekaa waulizana, tutaanzaje kumwelezea huyu mwanamke? Sasa misafara wakati inaingia, ghafla yule mwanamke au na maswahaba wanarudi, mwanamke apiga kelele, awauliza, ahayun, yuko hai? Maswahaba wakamwambia, baba yako ameuawa. Aliwageukia akamwambia, mimi simuulizi baba yangu. Ahayun, yuko hai? Ambia watoto wako pia wameuawa. Asema siwaulizi watoto wangu, Mungu awarahamu. Ahayun, yuko hai? Amuuliza nani? Mtume Muhammad. Maswahaba akamwambia, Mtume yuaje, yuko hai? Yule mwanamke bado ana wasiwasi, akawaambia, moyo wangu hauwezi kutulia mpaka munionyeshe Mtume Muhammad. Ghafla akaonyeshwa kwa ishara Mtume yule pale yuaja. Mwanamke alimwendea Mtume Hatua baada ya hatua mpaka mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote nimeletewa, babangu nimemkosa, watoto wangu, mume wangu, yote haya ya Rasulullah kwangu mimi ni sahali, ni mepesi. Msiba mkubwa ni mimi kukukosa wewe Mtume Muhammad. Angalia mwanamke kama huyu, namna mahaba yaliyomwingia katika moyo wake, hajali kitu chochote, lakini yeye ana mahaba na Mtume Muhammad. Huyu ni mwanamke katika ardhi ya Madina. Wanawake walifanya kazi kubwa sana. Wa kwanza kuingia katika Uislamu, katika historia ya Uislamu, wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuingia katika Uislamu ni mwanamke, ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu ta'ala anha. Wa kwanza kuingia katika Uislamu, kupiga shahada, kumkubali Mtume baada ya kupewa utume ni Sayyidatuna Khadija, ambaye ni mwanamke mwema, ni mwanamke ambaye kwamba alofanya kazi, ilikuwa ana dauria kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo kitu kikubwa, nasaha yangu ya leo, tuwajenge watoto wetu mahaba ya kumpenda Mtume. Unajua, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, siku zote ukimpenda mtu kwa dhati ya moyo wako utamfuata. Ingawa kuna baadhi ya watu wasema kumpenda Mtume bana ni kumfuata. Kwanza ni umpende. Nafikiri tumefahamiana. Kwanza ni umpende, ukishakumpenda utamfuata. Kwani hata mwanamume kilichomfanya atoke kwao nyumbani kuenda katika nyumba ya kina fulani kupeleka posa, kuna binti amempenda, kabla ya kufuata njia ni kwamba mwanzo alifanya nini? Alipenda. Tumefahamiana? Kwanza yalitangulia mapenzi, alipenda, kisha ndio akaamua kufuata njia kwenda kupeleka posa. Kwa hivyo kwanza ni tujenge mapenzi kwa Mtume Muhammad. Na leo hapa kila mmoja ana furaha, watu wamenyanyuka, watu wamecheza, kila mmoja ana raha na Mtume. Na haya usistaajabu, hata jabali la Uhud lilitingisika. Jabali la Uhud ambalo liko katika ardhi ya Madina, jabali la Uhud ni katika majabali ya peponi. Mtume safari moja alitoka yeye na Saidina Abubakar na Saidina Uthman, Saidina Umar, alikwenda mpaka kwenye jabali la Uhud. Alipofika kwenye jabali, yasemekana alipoweka mguu wake kwenye jabali, ihtazza jabal Uhud tahta aqdami nabii, jabali lilitingisika pale pale. Mtume kuweka mguu wake, jabali lilitetemeka mpaka Mtume akaliambia jabali, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun, tulia, juu yako yuko Mtume Muhammad wa siddiqun wa shahidan. Mtume akalituliza lile jabali. Wanazuoni wasema jabali lilipokuwa likitingisika, maswahaba walikuwa wamepigwa na mshtuko, labda walikuwa wakidhani labda hii ni gharka inakuja ya Mwenyezi Mungu, lakini wakipeleka macho wanamuona Mtume anacheka, anatabasamu, moyo yani uso wake una furaha. Sababu nini? Kwa sababu jabali lilikuwa nasikia raha limekanyagwa na Mtume Muhammad. Ndio mpaka Mtume akawaambia maswahaba, Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hili jabali la Uhud lina mapenzi na sisi latupenda na sisi twalipenda. Kwa hivyo yale mapenzi, jabali la Uhud kudhihirisha mapenzi yake kwa Mtume likafanya nini? Likatingisika. Ndio leo ukiona sifa za Mtume hapa zasifiwa, ukiona watu waenda huku wakirudi huku, usione ajabu, ile ni raha ya Mtume. Watu lazima wafurahike wakati Mtume akisifiwa. Huwezi kuwa wewe umesimama umekauka kama sanamu, lazima utatingisika, utakwenda kulia, utakwenda kushoto. Yote ni furaha ya Mtume Muhammad. Nikimalizia na kisa cha mwisho kuonyesha vipi mpaka vitu vilikuwa vikimpenda Mtume. Wewe chukulia Mtume kabla ya kujengewa mimbar. Leo katika makhatibu wote duniani wanapohutubu hutuba za Ijumaa wanapanda juu ya mimbar, lakini kabla ya mimbar, historia ya Uislamu, Mtume ilikuwa akihutubu kwenye kigogo cha mtende, kigogo kilichokatwa kikavu kimekauka cha mtende, ndio sehemu Mtume akisimama kabla ya kujengewa mimbar ya Ijumaa. Mtume wakati ilivyokuwa akihutubu kwenye kigogo cha mtende kwa miaka mingi, maswahaba walikaa wakasema, Mtume yuwapata tabu, Yopanda kwenye kigogo cha mtende, kwa nini hatumjengei mimbar? Wakamjengea mimbar siku ya Ijumaa ambayo Mtume sasa yuwagura kwenye kile kigogo cha mtende, yuwapanda kwenye mimbar. Yasemekana Mtume yuko kwenye khutba ya Ijumaa, ghafla sauti ikasikika ndani ya msikiti, sauti ya kununa ile kupiga vitunu. Maswahaba wakashtuka. Mtume akateremka kwenye mimbar, alikata ile khutba ya Ijumaa akaistopisha, akashuka baada ya kusikia sauti yatoka kwenye kigogo cha mtende. Na hii ni hadithi sahih muttafaqun alayhi, utaipata katika Bukhari wa Muslim. Aliteremka akaenda kukinyamazisha kile kigogo cha mtende. Kigogo bado kinaendelea kulia mpaka Mtume. Kwa nini kinalia? Kwa sababu Mtume amekigura. Mtume ameshahama pale, amekwenda kwenye mimbar, ashakigura, amehama pale, ikawa kina masikitiko na majonzi kwa Mtume Muhammad. Mtume akakinyamazisha, bado kinaendelea. Mtume namna anavyokinyamazisha kinaendelea kulia mpaka Mtume akakipiga makamama, Mtume akakihag, akamwambia Mtume pale pale akazungumza, akakitukulia dhamana ya kwamba nyamaza, nimekutukulia ahadi, utakuwa ni katika miti ya mitende ndani ya pepo. Kilipotukuliwa dhamana, twaambiwa wallahi lau lam altazimhu lam yazal hakadha ila qiyami saa hazanan ala rasulillah. Kile kigogo kikanyamaza baada ya kuchukuliwa ahadi na dhamana mbele ya Mtume, na kigogo kinamfahamu kwamba huyu ni Mtume. Mtume akakiambia nyamaza, utakuwa ni katika miti ya mitende ndani ya pepo. Kile kigogo kilivyonyamaza, wanazuoni wasema lao kama Mtume Muhammad hakukinyamazisha kigogo kile, kingeendelea kupiga vitunu mpaka kusimama kiyama. Yote nini? Ni kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo sisi leo tumekuja hapa, hakuna kilichotuleta sisi hapa ila ni mahaba. Nimetoka kutoka Kenya, safari ni ndefu, lakini kilicholeta hapa ni mahaba. Tukusanyike kwa pamoja, tumfurahike Mtume kwa pamoja, ili asa Mwenyezi Mungu kupitia sifa za Mtume na furaha ya Mtume, Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad. Hapa tulipokusanyika, Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Kiyama tuwe pamoja na Mtume Muhammad, kwa baraka ya sifa zote tuliomswalia na sifa zote tuliomsifu Mtume. Lakini jambo la mwisho la kuambia, tuko katika mwezi wa Shaaban, tuko katika mwezi wa Shaaban. Mukae mkijua huu ni mwezi wa Mtume. Huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, zimebaki siku chache, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndo alosema Rajab shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Mwezi wa Rajab ni wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Shaaban ni wangu mimi, Mtume asema, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati wangu. Kwa nini? Suala linakuja, kwa nini Mtume akasema wa Shaaban shahri, mwezi wa Shaaban ni wangu? Kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ndani yake ndiyo iliyoteremka aya ya kumswalia Mtume Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya imeteremka ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ndiyo Mtume akajifakhiri na mwezi huu akasema ni mwezi wangu, tukithirisheni kumswalia.